Katika bunge la kaunti ya Nakuru wakimtaka gavana Susan Kihika kujiwasilisha bungeni humo na kutoa taarifa kwa umma kuhusu kutokuwepo kwake ofisini kwa miezi 5 sasa na ni nani anayetoa mwongozo kwa serikali kwa sasa. Hoja hiyo iliyotiwa sahihi na wakazi 2000 ilipokelewa bungeni humo, wakazi hao wakilalamika kuwa kutokuwepo kwa gavana Kihika kumeathiri utendakazi wa serikali ya gatuzi hilo na analoongoza, pamoja na madai ya ubabe baina ya maafisa wa kaunti. Haya ni licha ya gavana Kihika kutoa taarifa kuwa yu kwenye likizo. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Hoja ya kumtaka gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika kujiwasilisha mbele ya bunge la kaunti hii kueleza kutokuwepo kwake ofisini kwa miezi 5 sasa iliwasilishwa bungeni humo Alhamisi, ikitiwa sahihi na wakazi 2000.
We are exercising Article 15 of the County Governments Act of 2012, whereby we can publicly petition things in regards to the public matters and specifically the absence of one Governor Kihika Susan.
Kulingana na wakazi hawa, hili limeathiri utendakazi wa serikali ya kaunti pamoja na uvumi wa ubabe wa kisiasa baina ya katibu wa kaunti hii Daktari Samuel Mwaura na naibu gavana David Kones.
It is the governor who created that supremacy battle between the county secretary and the deputy governor, because she did not give clear communication. So we need, as the residents who elected Governor Kihika, to explain to us where or who is running the county.
Januari 17 mwaka huu, Gavana Kihika alitoa taarifa kuwa yuko kwenye likizo baada ya kujifungua na angerejea kazini baada ya majuma machache.
You need to give a one-way communication that you are going for maternity leave so that you can delegate your duty. So we need a clear communication. Actually, she gave a communication when the residents demanded where the governor was.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wamemtetea Kihika wakisema kuwa ana haki kama mfanyikazi mwingine kuchukua likizo.
Hata gavana tukimrudisha tena miaka 4 5, arudi aenda akaa Amerika, mko na shida na hiyo? Wacha aenda asae huku, alafu atakuja hapa na mtoto.
Susan Kihika alikuwa na haki ya kwenda kuzaa, na mimi nataka niwahakikishie 2027 tunasema Susan Kihika.
Tunashindwa aje? Kwani ni kazi gani Susan hajafanya mpaka saa hii? Na anaendelea tu kung'ang'ana, ang'ang'ane na sisi ni wamama. Alafu siasa kubwa.
Mara ya mwisho Gavana Kihika kuonekana hadharani ilikuwa Novemba 18 mwaka uliopita katika hafla ya mahafali ya vyuo anuai. Juma lililopita picha za gavana na mumewe Samburu na aliyekuwa seneta maalum Millicent Omanga ziliashiria yupo Marekani kwa likizo hiyo. Ken Gashuhi, KTN.
Tuachane na masuala hayo ya Susan Kihika yuwapi, tuangazie masuala mengineyo ambayo ni ya wale waraibu wa shisha. Manake watu watatu walikamatwa usiku wa kuamkia leo kwenye operesheni dhidi ya matumizi ya shisha iliyoongozwa na mamlaka ya kitaifa.